Fungua kitabu cha Isaya mlango wa 60. Isaya 60. Isaya 60. Tuanze mstari wa kwanza.
Isaya 60 mstari
Yes. Wa kwanza. Ndiyo.
Inasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Hapo hapo kwanza. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako
Kuja.
Ondoka uangaze. Naomba unisikize kwa makini. Mimi nakuamuru siku ya leo, kama ulikuwa na jambo la kulifanya na kuamuru sasa, ondoka, nenda kaangaze. Nenda kafanye jambo lako, usikae. Usikae tu nyumbani, toka, nenda kaangaze, kwani nuru yako imekuijia. Pokea nuru ndani ya hii miezi minne, pokea nuru. Na ukishaipokea nuru, toka sasa, nenda kaangaze. Sijui umenielewa. Nenda kaangaze. Na kuamuru popote ulipokaa, ulipopang'ang'ania, toka. Toka, nenda kaangaze sasa. Nenda kaangaze na mafanikio yaonekane. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Na giza likitokea mbele yako, unaangaza. Unaangaza. Dumu kung'ara katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema ya kwamba ondoka uangaze. Ondoka. Maana ya ondoka maana yake umekaa sehemu moja. Umekaa tu hivi. Umekaa tu, umekaa tu. Kwa hiyo tunakuamuru sasa, na kuamuru uondoke. Kama kwenye issue ya kusoma sasa ondoka, anza kusoma. Kama ni issue ya biashara, anza kufanya biashara. Na sometimes using'ang'anie sehemu moja, kunawezekana kuna sehemu nyingine wanakuhitaji wewe. Ondoka, nenda kaangaze. Nenda kaangaze katika jina la Yesu Kristo. Na ninaona hapo kuna watu wataitwa sehemu fulani kwa ajili ya kwenda kufanya jambo kubwa zuri. Kwa hiyo nimekuamuru ondoka sasa. Nenda kaangaze. Nenda kaangaze. Kunawezekana unafanya biashara moja, kaanzisha ya pili. Ile ya pili utaangaza tu. Usiogope kuhusiana na hasara, hakuna hasara mahali hapo. Kwa maana tuna miezi minne ya kung'ara pande zote. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Ehe, ndiyo.
Maana tazama giza litaifunika dunia.
Sikiliza, maana tazama giza litaifunika nini?
Dunia. Na giza kuu litazifunika kabila za watu. Bali Bwana atakuzukia wewe.
Bali Bwana atakuzukia Wewe.
wewe.
Sema bali Bwana atanizukia mimi.
Bwana atanizukia mimi.
Pokea nuru, pokea nuru, pokea nuru. Bwana akuzukie kwenye kila eneo na kutamkia kuzukiwa na Bwana aliye hai. Bwana wa majeshi akuzukie katika jina la Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema maana tazama giza litafunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Na utukufu utaonekana. Sema na utukufu utaonekana juu yangu namna hii. Na utukufu utaonekana juu yangu namna hii. Sema napokea utukufu, napokea utukufu, napokea utukufu. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Ng'ara zaidi, ng'ara pande zote. Na utukufu wa Bwana utakuwa wapi? Utukufu wa Bwana utakuwa kwenye kazi yako, kwenye masomo yako, kwenye ndoa yako, kwenye kila eneo, kwenye pande zote utukufu wa Bwana utakuwa juu yako. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Sema nimepokea. Nimepokea. Ehe.
Na mataifa wataijilia nuru yako.
Sikiliza, na mataifa wataijilia na mataifa wataijilia nuru. Jamani, hizi taa ikifika usiku mnaonaga taa zikiwaka, kuna nini wanaokujaga pale? Wadudu, mataifa. Sawa? Mataifa watakuja kwenye nuru yako. Na mataifa wanavyokuja, Yesu Kristo anasema wafanyeni mataifa kuwa wanafunzi. Nuru yako iangaze. Na mataifa waje wameshikilia vibunda vya hela namna hii. Na hakuna kumwogopa mataifa. Mataifa wakija mpokee. Na akija atakavyokutana na nuru, nuru itamzukia na yeye. Naye atasema hakika Bwana yu mwema. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Maana na mataifa watakuja wapi? Mataifa, mataifa, watu wa mataifa watakufuata. Usije kufikiria tu mataifa labda kutoka Rwanda, sijui kutoka Burundi, sijui hawa watu kuna watu wana fedha huko nje ya sisi. Watakuijia. Waifuate nuru ulionayo. Waifuate nuru ulionayo. Nami naona mataifa wanakuja kwenye huduma hii, waione nuru iliyopo mahali hapa. Haleluya, haleluya. Na meneja wa studio, mataifa wakija wakaribishe, wakaribishe kwenye TV yetu, wakaribishe. Kwani wameona nuru. Wameona nini? Sasa wanaifuata nini? Nuru yako iangaze. Nuru yako iangaze. Nuru yako iangaze. Sema nuru yangu na iangaze.
Nuru yangu na iangaze.
Nuru yangu na iangaze.
Nuru yangu na
Na mataifa waje kuiona nuru yangu.
mataifa waje kuiona nuru yangu.
Pokea katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Pokea katika jina la Yesu Kristo. Na mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme
Kujia mwanga wa kuzuka kwako.
kuujia mwanga wa kuzuka kwako. Na wafalme watakuja mahali hapa. Sijui unanielewa. Viongozi, nataka nisikie kwa makini. Nisikie kwa mtaanza kuziona vyeti zinakuja hapa. Wafalme kuja kuiona, kuifuata hii nuru mahali hapa. Na tutawahudumia mahali hapa. Kwa maana wameshaiona nuru mahali hapa. Na nami nakwambia kwamba kuna wafalme watakuijia wewe kwa ajili ya nuru ulionayo, na utawahudumia vizuri. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Na wafalme kuujia. Wafalme kufanya nini? Na hapa anasema na wafalme kuijia mwanga wa kuzuka kwako. Wafalme, sema tunawapokea wafalme waje. Waje popote pale walipo waje. Haleluya. Tukumbuke tuna miezi mingapi ya kung'ara pande? Ndiyo. Mstari wa ngapi?
Wa 4.
Ehe.
Inua macho yako utazame pande zote. Wote wanakusanyana, wanakujia wewe. Wana wako watakuja kutoka mbali, na binti zako watabebwa nyongani.
Yes. Pokea katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Receive it in Jesus' mighty name. Na inua macho yako utazame pande zote. Ng'ara pande zote. Sasa unasikia tamko linasema tuna miezi mingapi ya kung'ara? Hapa andiko linasema inua macho yako utazame pande
Te.
pande. Dum kung'ara, dum kung'ara, dum kung'ara. Ng'ara pande zote, ng'ara pande zote.
Hata sehemu ambayo ulikuwa unaona ngumu, kang'are huko huko. Kwenye ugumu natangaza wepesi katika jina la Yesu Kristo. Kila kilichopo kigumu kiwe chepesi, na changamoto yote ile.